Kama bado hujasubscribe, nakukumbusha usisahau kusubscribe katika chaneli yako pendwa ya Tiba za Asili. Naam, leo kwa mara nyingine tena tupate darasa kwa elimu ya nyota. Hichi ni kitabu cha elimu ya nyota, kuna part 1 na part 2. Kama unavyokiona hiki ni part 1. Pia vile vile hiki ni part 2. Naam, sasa hivi nimeamua nilete darasa kwa elimu ya nyota, hususan watu wajue nyota zao zilivyo na kadhalika. Kwa hiyo nakuomba nifuatilie mwanzo mwisho na imani utajifunza mengi zaidi. Naam, sasa hivi nimeamua nibadili kidogo mwongozo, nitakuwa nachanganya, muda mwingine nakuwa naleta darasa kwa kutumia mimea, miti, matunda, na muda mwingine nakuwa naleta darasa kwa kutumia elimu ya nyota. Hebu tukifungua hiki kitabu ndani tuone katika yaliyomo kuna kipi na kipi kilichokuwepo ndani ya kitabu hiki. Yaliyomo kama unavyoona hapo, namba 1, jinsi ya kuijua nyota yako kwa kutumia tarehe yako ya kuzaliwa. Namba 2, kila nyota na siku yake. Yaani hapa kila nyota katika mlolongo wa kinyota ina siku yake. Maanake kuna siku yake mzuri na kuna siku yake mbaya. Maanake kama siku yako mzuri, kama unafanya jambo 100% linakuwa linafanikiwa na mambo yako yanakuwa yanaenda vizuri. Lakini kuna siku zingine ambazo mbaya katika nyota yako, ndio maana utakuta unaamka unaenda sehemu siku hiyo, yani unaona hovyo kabisa. Kwa hiyo mengi zaidi tutajifunza ndani ya vitabu hivi viwili, part 1 na part 2. Pia vile vile namba 3, kila nyota na kazi yake. Na kila nyota inakuwa ina kazi yake. Na kwa sababu kuna wengine utakuta nyota yao ina asili ya maji, alafu analazimisha anataka kufanya kazi za moto na vitu kama hivyo. Kwa hiyo leo utafahamu kwamba kulingana na nyota yako unatakiwa kufanya kazi za aina gani ili uweze kufanikiwa zaidi. Ndio maana nakwambia nifuatilie mwanzo mwisho na imani utajifunza mengi zaidi. Pia vile vile unaweza ukashare darasa hili, ukalike, ukacomment, subscribers na vitu kama hivyo, na imani wengi watajifunza mengi zaidi kupitia madarasa haya ambayo unayoyaleta. Pia vile vile namba 4, kuijua nyota yako kiherufi. Naam, yani herufi ya kwanza, yani unaangalia katika jina lako, mfano Ali, ile herufi ya kwanza ndiyo tunaoitumia kuijua nyota yako. Naam, nyota ni mlolongo wa nyota 12, yani kinyota. Lakini vile vile kuna watu wengi utakuta wajui nyota yao na hawaamini katika nyota. Mlolongo wa nyota 12 ikiwemo ya kwanza punda, kuna ng'ombe, kuna mapacha, kuna kaa, kuna simba, kuna mashuke, kuna mizani, kuna nge, kuna mshale, kuna mbuzi, kuna ndoo na nyota ya mwisho kabisa samaki. Na hapa vile vile kila nyota vile vile ina asili yake, kama hapo unavyoona punda moto, ng'ombe udongo, mapacha upepo, kaa maji, simba moto, mashuke udongo, mizani upepo, nge maji, mshale moto, mbuzi udongo, ndoo upepo, samaki maji. Yaani hiyo ni asili ya kila nyota. Na mimi nakwenda haraka haraka kidogo, lakini na imani watu watajifunza mengi zaidi. Pia vile vile namba 5, tabia za kila nyota. Naam, kila nyota inakuwa na tabia yake kimapenzi na kadhalika. Kwa hiyo yote tutafahamu ndani ya vitabu hivi. Pia vile vile tutafahamu siri ya herufi ya jina lako la kwanza. Yaani jina lako, herufi ya jina lako la kwanza ina siri gani? Yote tutafahamu kwa kutumia vitabu hivi. Pia vile vile namba 7, kila nyota na siku yake ya bahati na rangi ya bahati ya nyota yako. Na kila nyota inakuwa na siku yake ya bahati na rangi yake ya bahati. Ndio maana hata wale wanaotengeneza nyota, wanaotengeneza pete, wanakuwa wanatengeneza pete kulingana na nyota yako ilivyo. Vile vile kuna sayari ambazo zinaingiliana, maana yake unaweza ukavaa pete hata sio ya nyota yako na ikafanya kazi. Lakini vizuri zaidi ukavaa pete inayolingana na nyota yako. Vile vile unaweza ukavaa pete manake hata tatu, manake ukavaa mfano nyota yako ni mapacha, manake kidole chake cha kuvaa pete ni kidogodogo. Nikisema kidogodogo manake ni hiki. Pia vile vile kuna sayari ambazo zinaingiliana, manake unaweza ukavaa pete hata tatu, manake mpaka za nyota ambazo hizo na zikafanya kazi vizuri zaidi. Na vile vile unaweza ukavaa pete ambayo isiyoendana na nyota yako na ikafanya kazi. Ila vizuri zaidi pete inatakiwa itengenezwe kwa kutumia madini ya aina mbili, manake ya moto na ya baridi, ili kuepuka kuathiri kwa afya ya mtumiaji wa hiyo pete. Pia vile vile namba 8, jinsi ya kujitabiria mwenyewe. Unaweza ukajitabiria mwenyewe kwa kutumia vitabu hivi. Kwa hiyo vile vile na imani kama mtanifuatilia mwanzo mwisho mtajifunza mengi zaidi. Unaweza ukajitabiria mwenyewe. Namba 9, vile vile siku na saa za kazi yake. Maana kuna kila siku saa na kazi yake. Maana kila siku na saa ina kazi. Mfano unaweza ukakuta saa 2 muda mwafaka kufanya labda jambo la mapenzi. Mfano unataka kumrudisha aliye mbali, labda kuna mwanamke unamtaka, yeye anakuwa anang'ang'ania misimamo yake ile ile ya kizamani. Kwa hiyo unaweza ukatumia muda huo na saa hiyo kwa lengo ya kutimiza jambo la kimapenzi, na utakuta ukifanya muda huo huo linatiki, au na siku 2 jambo linatiki, kwa sababu unakuwa jambo hilo umelifanya ndani ya muda wake unaotakiwa. Lakini kama utafanya kwamba muda wowote tu, ndio utakuta inachelewa chelewa, vitu kama hivyo. Na vile vile namba 10, tutafahamu ukweli kuhusu majini. Yaani vitu hivi vyote hapa ndio yaliyomo ndani ya kitabu hiki. Ukweli kuhusu majini. Namba 11, dalili za mtu mwenye majini. Jamani, huu ni utangulizi ambapo vitu vitavyokuwemo ndani ya kitabu hiki cha namba 1. Namba 11 ni dalili za mtu mwenye majini. Tutazifahamu dalili zake za mtu mwenye majini. Kwa hiyo kuna uwezekano saa ingine naye mwenyewe ukapata elimu tosha juu ya utambuzi wa haya mambo. Namba 12, dawa ya kufukuza majini katika mji au mwilini. Naam, utazifahamu dawa hizo ambazo zina uwezo wa kufukuza majini, yani majini wa aina yote katika mji au mwilini. Na namba 13 tutaifahamu ni hitimisho ya kitabu hiki, kimehitimishwa vipi. Haya yote tutayafahamu ndani ya kitabu hiki. Naam, hiki ni kitabu ambacho ni namba 1 ambacho tunaanza nacho. Pia vile vile kuna kitabu ambacho namba 2. Hii kitabu ni namba 2, lakini ninahofia kukuchanganya. Mfano kama huku tukisoma yaliyomo katika kitabu hiki itakuwa na kuchanganya kama unavyoona hapo. Labda niende tu haraka haraka kwa kukudokeza, alafu tuendelee na kitabu namba 1. Hapo yaliyomo kuna utangulizi. Kitabu hichi kina utangulizi ambao hapo mwandishi wa kitabu hichi kuna utangulizi ambao ameutoa. Namba 2, tabia za watu na alama ya nyota. Yaani hapa unaweza ukamsoma mtu tabia yake kwa kutumia nyota yake, ana tabia gani. Namba 3, makundi na alama za nyota. Namba 4, tabia na alama ya nyota. Namba 5, hulka ya kila nyota. Namba 6, dawa na mafanikio kwa kutumia pete ya nyota yako. Namba 7, nguvu ya mawe, vito kinyota. Hivi vito ndo vile vimawe ambavyo vinawekwa juu ya ile nyota ya pete, juu ya pete. Maana ile pete kama pete inatengenezwa kwa madini, mfano silver, shaba, alafu pale juu pale unakuwa vinawekwa mawe au jina lingine inaitwa kito, kinawekwa pale juu. Lakini vile mara nyingi vinakuwa ni fake. Utakuta tu wananiwa na vipaka rangi wanakuwa wanauza. Yaani sio vyenyewe, ukitaka yenyewe yani manake bei yake zinakuwa kubwa zaidi. Namba 8, muda mzuri wa kuvaa vito. Kuna muda wake ambaye mzuri wa kuvaa vito. Namna au jinsi ya kuvaa vito Kwa hiyo vyote ambavyo utaipata katika kitabu cha namba 2. Pia hapa madini ya kila pete. Yaani madini haya ndo yanatumika kutengenezea yani lile lichuma la pete, chuma la pete. Yaani lile lichuma ambalo unaingizia kidole lile. Na madini kuna silver na kadhalika. Yaani hayo ndo madini ambayo unatumia kutengenezea pete. Namba 11, kidole cha kuvaa pete yenye kito. Yaani kuna kila vidole vina kazi yake na kuna pete yake ambayo ya kuvaa, ili mradi zile nguvu za pete ziingie katika neva ya kidole sahihi. Namba 12, mawe ya bahati kwa kila nyota. Namba 13, mafusho ya kila nyota, uchawi wa mafusho. Na namba 15, mafusho ya mapenzi. Yaani mafusho ya mapenzi hayo ni mafusho ambayo pekee unaweza ukayatumia kwa lengo labda sengine la kumvuta mtu, yani vitu kama hivyo unaweza ukatumia na mambo yakawa mazuri zaidi tena kwa haraka zaidi. Ila ndio hivyo, mnabidi mnivumilie, maana sina elimu kubwa sana kuhusu elimu ya nyota. Naam, kwa hiyo kidogo nilichokuwa nacho na imani nanyi kidogo unaweza kuongeza madini fulani hivi. Na ukipitia na sehemu zingine utakuta umepata kitu kilichokuwa kamili. Hebu tufahamu jinsi ya kuijua nyota yako kwa kutumia tarehe yako ya kuzaliwa. Kwa sababu hapo jinsi ya kuijua nyota kuna njia nyingi. Kuna njia ya kutumia hiyo tarehe yako ya kuzaliwa na kutumia herufi ya jina lako la mwanzo kabisa, na kuna njia nyingine ambayo kidogo ina ugumu hivi. Naam, mfano hapo namba 1, mtu aliozaliwa tarehe 21 mwezi wa 3 hadi tarehe 22 mwezi wa 4, nyota yake ni punda. Yaani hapa nataka nieleweke. Mfano yani mtu aliozaliwa tarehe 21 mwezi wa 3 mpaka tarehe 22 mwezi wa 3, tarehe 23 mwezi wa 3, tarehe 24 mwezi wa 3, tarehe 25 mwezi wa 3 mpaka tarehe 22 mwezi wa 4, nyota yao ni punda. Namba 2, waliozaliwa tarehe 22 mwezi wa 4 hadi tarehe 21 mwezi wa 5, nyota yao ni ng'ombe. Wale walozaliwa tarehe 22 mwezi wa 5 hadi tarehe 20 mwezi wa 6, nyota yao ni mapacha. Hapa nikiwemo na mimi pia vile vile nyota yangu ni mapacha, na vile vile niliweza kufuatilia vitabu elimu zaidi, utakuta sifa nilizokuwa nazo mimi ndo zile zile ambazo waandishi wa vitabu wamezieleza. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe hiyo nyota yako kama labda zingine punda, afu fuatilia kwa undani zaidi, unaweza wakutani wewe mwenyewe ukajikubali. Yaani ukaona vile vile vituko vyako vitu unaovifanya fanya, yaani utakutani vile vile, yani kama kaanza kukuchunguza hivi. Kwa hiyo fuatilia. Mtu aliozaliwa tarehe 21 mwezi wa 6 hadi tarehe 22 mwezi wa 7, nyota yao kaa. Na aliozaliwa tarehe 21 mwezi wa 7 hadi tarehe 22 mwezi wa 8, nyota yao ni simba. Hawa ni wakali wakali kweli hawa. Da. Yaani ukifanya masiala katika ndoa, unaweza ukashangaa wanapigwa makofi kama nyota zako za mapacha, sijui ng'ombe, utakuta unadundwa dundwa tu. Haya, aliozaliwa tarehe 23 mwezi wa 8 hadi tarehe 22 mwezi wa 9, nyota yao ni mashuke. Pia aliozaliwa tarehe 23 mwezi wa 9 hadi tarehe 22 mwezi wa 10, nyota yao ni mizani. Aliozaliwa tarehe 23 mwezi wa 10 hadi tarehe 21 mwezi wa 11, nyota yao ni nge. Hapo tunasikia sikia hata mapicha mapicha kwa wale wapenzi wa mapicha ya nje nje wa Hindi, utasikia watazamaji watangazaji wanasema huyu nyota yake ni nge au nyota ya kaa. Maana yake ndio vitu kama hivi ambavyo vya kiasili zaidi, lakini watu wengi sana wanakuwa hawaamini katika mambo haya. Halisia ndio uko hivyo kwamba kila mtu lazima awe na nyota. Haya, mtu aliozaliwa tarehe 23 mwezi wa 11 hadi tarehe 21 mwezi wa 12, nyota yake ni mshale. Haya, aliozaliwa tarehe 22 mwezi wa 12 hadi tarehe 21 mwezi wa kwanza, nyota yake ni mbuzi. Haya, aliozaliwa tarehe 22 Mwezi wa tarehe 22 mwezi wa kwanza hadi tarehe 19 mwezi wa pili nyota yao ndoo, na waliozaliwa tarehe 20 mwezi wa pili hadi tarehe 20 mwezi wa tatu nyota yao ni samaki. Hapa kuna wengine wanaweza wakalili wakaona labda saa nyingine huyu wa kwanza aliozaliwa tarehe 21 mwezi wa tatu hadi tarehe 22 mwezi wa nne akasema da, mimi nyota yangu punda, kwa hiyo nimekubeba mizigo tu, hamna. Yaani hizi ni nyota tu. Kwa hiyo inawezekana saa nyingine ukawa na nyota ya punda afu ukashangaa unamiliki pesa. Yaani ukashangaa yani vitu kama hivyo, yani ukawa yani wa moto. Kwa hiyo yani usinyong'onyee au kusema eti mimi nyota yangu ni punda, yani punda kubeba mizigo, hamna. Pia vile vile jamani, kila nyota inakuwa na kazi yake. Lakini watu wengi sana wanawezekana wasifahamu hili au wakabisha. Lakini ukweli ni huo, kila nyota ina kazi yake. Ndio maana watu wengi sana utakuta yani wanafanya kazi ambazo haziendani na nyota yao. Ndio maana wengi utakuta wanafeli. Lakini kuna wengine utakuta wanafanya kazi ambayo inaendana na nyota yao. Unakuta kuna urahisi wa kutoboa. Mfano, tunaanza na nyota ya punda. Nyota ya punda ambazo kazi zake mtu mwenye nyota hii anatakiwa afanye kazi ya jeshi, jeshi la uokoaji, michezo, yani michezo, masuala ya michezo, michezo inafahamika, uuzaji, manake masuala ya biashara nini, yani masuala ya biashara, upasuaji, yani hapa masuala ya hospitali. Kuna ualimu, kuna uhasibu. Hizi ndi kazi ambazo mwenye nyota ya punda anatakiwa kuzifanya. Vile vile inawezekana mtu una nyota ya punda na usizifanye kazi hizi. Sio kama riziki utakuwa upati, riziki utapata, lakini ukizifanya kazi hizi ambazo zinaendana na nyota, inawezekana upatikanaji wake wa riziki ukawa maradufu, yani ukawa zaidi. Pia vile vile wenye nyota ya ng'ombe kazi zipi wafanye? Kuna mziki, kuimba masuala ya muziki, kuna biashara ya kula, yani hapa kufanya biashara ambayo ya vyakula, kuna ujenzi wa majumba na kadhalika. Kuna ukulima, uhasibu, sanaa ya uchoraji ambazo ukizifanya hizo mambo yatakuwa mazuri. Lakini hapo unaweza ukafanya sanaa ya uchoraji na sanaa ambazo zingine nyingi, yani manake sanaa zote unaweza ukazifanya, na hapo ukauza biashara za aina zote na mambo yakawa mazuri tu. Pia vile vile kuna mtu mwenye nyota ya mapacha. Mwenye nyota ya mapacha huyu kazi ambazo anatakiwa azifanye, manake hapa naguswa na mimi. Kazi anatakiwa afanye utangazaji, uchapishaji, ualimu, ufasiri, biashara za kusafiri nje huko. Kazi hizi huyu kama atazifanya mambo yatakuwa mazuri. Manake mapacha kuna utangazaji, uchapishaji, ualimu, ufasiri, biashara za safiri, za kusafiri. Vitu hivi kama utavifanya mambo yatakuwa mazuri zaidi. Haya, pia vile vile nyota nyingine ya kaa. Kaa huyu masuala yake madawa, masuala ya kuuza uza madawa, uganga, uvuvi, upishi, kulea watoto, kazi za benki, fomeni na kazi za kusafiri ambazo akifanya huyu kuna uwezekano wa kutoboa kwa haraka zaidi. Simba, kazi ambazo watakuwa wafanye usimamizi, michezo, uongozi, sonara, mwanamitindo, kuonyesha video, ualimu na masuala ya vijana. Mashuke, uchapishaji, kutoa elimu, uongozi, sekretari. Pia vile vile nyota ya mizani, uhusiano wa jamii, ushauri wa jamii, ushauri wanandoa, hakimu, urembo. Nyota ya nge, madawa, upelelezi, fundi bomba, uchunguzi wa mabaki ya kale, ushauri wa ngono. Kuna mshale, sheria, uandishi, ualimu, kazi za dini, jeshi, kuuza. Kuna nyota ya mbuzi, injinia, ramani za majumba, survey, kazi za serikali, siasa. Kuna huyu mwenye nyota ya ndoo, fundi umeme na vitu vyote vya moto.
Uchunguzi kisayansi, unajimu, mazingira. Kuna huyu samaki, unesi, muziki, uigizaji, askari, uigizaji, ushauri, askari jela. Vitu hivyo ambavyo unaweza ukavifanya na vikakuletea mafanikio kwa haraka zaidi. Hizo ndo kazi jamani ambazo kila nyota inapaswa kuzifanya, lakini vile vile unaweza ukafanya kazi ambayo haziendani na nyota yako na ukafanikiwa tu zaidi. Sio tena mtu tena uache kufanya kazi zako eti ukafuatisha kama nilivyosema. Hamna.